Maji ni sehemu ya kundi la chakula, lakini maji yana umuhimu mkubwa sana kiafya katika kufanikisha kazi mbalimbali mwilini. Pia viungo vingi vya mwili ili viweze kufanya kazi vizuri vinahitaji maji, na zaidi ya asilimia 60 ya uzito wa mwili wa binadamu ni maji. Hivyo, maji husaidia mwili kufanya kazi mbalimbali. Na hii ni pamoja na maji husaidia katika uyeyushaji wa chakula, usafirishaji wa virutubishi na ufyonzaji wa virutubishi hivi mwilini. Maji husaidia katika kutengeneza majimaji yanayopatikana katika viungo vya mwili kama vile viwiko na magoti, hivyo kusaidia viungo hivyo viweze kufanya kazi vizuri. Maji hurekebisha joto la mwili. Maji husaidia kuzuia na kuondoa uchafu na mabaki ya uchafu mwilini kwa njia ya jasho na mkojo. Maji husaidia kupunguza uchovu wa mwili. Maji husaidia kuzuia uwezekano wa kupata baadhi ya magonjwa kama vile saratani ya tumbo na kibofu cha mkojo, na vile vile mawe kwenye figo hasa yanaponyweka kwa kiasi kinachotakiwa. Kwa mtu mzima anashauriwa kunywa maji safi na salama kwa kiasi cha lita 1.5 kwa siku au glasi 8 kwa siku. Pia mtu mzima anaweza kuongeza kiasi cha maji kwa kunywa au kutumia vitu vya majimaji kama vile supu, juisi, matunda halisi na madafu. Watoto walioanza kupewa chakula kwenye umri wa kuanzia miezi 6 na kuendelea wapewe maji kulingana na uhitaji wao, na ni vyema wapewe maji baada ya kula na si kabla ya kula. Lakini watoto wachanga wenye umri chini ya miezi 6 hairuhusiwi kiafya kupewa chakula na kinywaji chochote zaidi ya maziwa ya mama, kwani maziwa ya mama yana virutubishi vya kutosha kulingana na mahitaji ya mtoto. Namna mwili unavyopoteza maji. Joto kali. Wakati wa joto kali mtu anakuwa kwenye hatari ya kupoteza maji kwa wingi mwilini kama hatakunywa maji ya kutosha, kwa sababu wakati wa joto kali mtu hutokwa na jasho jingi, hali ambayo hupelekea pia kupungua kwa maji mwilini. Kuhara na kutapika. Mtu anapokuwa katika hali hii, maji mengi hupotea mwilini, hivyo mara kwa mara ili swala la kutumia maji yenye chumvi kali pia ni muhimu wakati mtu anapokuwa anaharisha ama kutapika au vyote kwa pamoja. Unywaji wa pombe kupita kiasi. Kwa sababu pombe inasababisha mtu kwenda haja ndogo mara kwa mara, hivyo mwili hupoteza maji kwa wingi pia. Hivyo zingatia kunywa maji safi na salama ili kulinda afya yako. Takasa maji ya kunywa kwa kuyachemsha au kuweka dawa ya WaterGuard, kwani unywaji wa maji yasiyo safi na salama huweza kusababisha mtu kupata magonjwa ya kuharisha kama vile typhoid na kipindupindu.